Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tutakuwa tunaanza awamu ya pili kwa taarifa kutoka nchini Tanzania, eneo la Dodoma, ambapo Rais Daktari John Pombe Magufuli anatoa taarifa yake. Kumbuka leo ni siku ya kuapishwa kwake rasmi. Hebu tumsikilize.
Shukuru sana Mwenyezi Mungu muumba wetu aliyetujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku ya leo. Aidha, kwa moyo wa dhati kabisa napenda niwashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuniamini na kunipa dhamana hii kubwa ya kuliongoza taifa letu kwa kipindi kingine cha miaka 5. Nawashukuru pia Watanzania kwa kukipa ushindi mkubwa chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini kama nilivyosema wakati nakabidhiwa cheti cha ushindi na mwenyekiti wa tume, ushindi huu sio wa wana CCM peke yao, ni ushindi wa Watanzania wote. Nitumie fursa hii kurudia kuipongeza sana Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kusimamia vizuri zoezi la uchaguzi wa mwaka huu. Aidha, nawashukuru tena viongozi wetu wa dini kwa kutuongoza vizuri kwa dua na sala katika kipindi chote cha uchaguzi, na hatimaye tumeweza kumaliza uchaguzi wetu salama. Vile vile na vishukuru vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama kwa kufanya kazi vizuri na kwa uweredi mkubwa ambao umewezesha amani na usalama kutawala katika kipindi chote cha uchaguzi. Hongereni sana kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa namna ya pekee kabisa narudia kuwashukuru na kuwapongeza sana Watanzania kwa kuonyesha utulivu mkubwa katika kipindi chote cha uchaguzi. Kama mjuavyo, kwenye baadhi ya nchi uchaguzi umekuwa chanzo cha uhasama, migogoro na vita. Sisi Watanzania kwa mara nyingine tumevuka mtihani huo salama na hivyo kuthibitisha ulimwengu kuwa sisi Watanzania ni wapenda amani na tumekomaa kidemokrasia. Na hii ni ishara nyingine, ndugu zangu, kwamba Mwenyezi Mungu analipenda sana taifa letu. Tangu tumepata uhuru mwaka 1961 tumepita kwenye mitihani mingi, lakini mara zote Mwenyezi Mungu ametuvusha salama. Hivi karibuni tu Mwenyezi Mungu ametuvusha kwenye mtihani mkubwa wa ugonjwa wa korona. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mpaka sasa ugonjwa huu ni tishio duniani, lakini Mwenyezi Mungu ametukinga na ugonjwa huo. Ndugu zangu wa Tanzania, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maajabu anayoyafanyia taifa letu. Kabla sijaendelea zaidi, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa mataifa mbalimbali, majirani zetu waliotoka nchi mbalimbali kuungana nasi kwenye hafla hii. Mmeona marais wapo, makamu wa marais, mawaziri wakuu pamoja na mawaziri wa mambo ya nje na mawaziri mbalimbali wamefika kutoka nchi zao kuja kushiriki nasi hapa Dodoma. Na washukuru pia waheshimiwa mabalozi wote pamoja na wawakilishi wa taasisi za kimataifa ikiwemo EAC, SADC na Umoja wa Afrika mliokuja kushiriki nasi kwenye tukio hili muhimu. Aidha, nawashukuru viongozi wenzangu wa mataifa mbalimbali waliotutumia salamu za pongezi. Uwepo wenu hapa leo pamoja na salamu mlizotutumia sio tu zinatupa nguvu ya kuwatumikia wananchi wetu vizuri, bali pia ni ishara ya uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati yetu pamoja na nchi na taasisi mnazoziwakilisha. Na katika hilo napenda niwahakikishie kuwa kama ilivyokuwa kwenye miaka 5 iliyopita, kwenye miaka 5 ijayo tutaendeleza na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano kati yetu pamoja na nchi na taasisi mnazoziwasilisha. Ndugu zangu wana Dodoma pamoja na Watanzania mnaonisikiliza, uchaguzi sasa umekwisha. Uchaguzi sasa umekwisha. Uchaguzi sasa umekwisha.
Jukumu kubwa na muhimu lililopo mbele yetu hivi sasa ni kuendeleza jitihada za kulijenga na kuleta maendeleo kwa taifa letu. Na katika hilo napenda niwahakikishie Watanzania wenzangu kuwa kiapo nilichoapa hivi punde pamoja na alichoapa makamu wangu tutahakikisha na kukienzi kwa nguvu zote. Aidha, napenda niwaahidi kuwa bila kujali tofauti zetu za kiitikadi, dini, kabila ama rangi, nitashirikiana nanyi nyote katika kuhakikisha yote tuliyoyaahidi wakati wa kampeni tunayatekeleza. Bado nayakumbuka tuliyoyaahidi katika ilani ya uchaguzi ambayo yameandikwa katika kurasa 303, ikiwa ni pamoja na kuendelea na kulinda na kudumisha amani na usalama wa nchi yetu, uhuru wa nchi yetu na mipaka yake, na bila kusahau muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Zaidi ya hapo, nitashirikiana nanyi kwa karibu katika kuendeleza jitihada zetu za kujikomboa na kujenga taifa linalojitegemea. Na katika hilo tunalenga kukamilisha miradi mikubwa tuliyoanzisha na kuanza kutekeleza mingine mipya. Vile vile tutaimarisha usimamizi wa mali asili zetu ikiwemo madini, rasilimali za bahari na majini, misitu, wanyamapori, mifugo na kadhalika. Sambamba na hayo, tutatekeleza kwa nguvu kubwa katika kukuza uchumi na kushughulikia changamoto za umaskini, ukosefu wa ajira hususan kwa vijana na hali kadhalika kero mbalimbali zinazowakabili wananchi wetu. Tutazidisha pia mapambano dhidi ya rushwa, wizi na ubadhirifu wa mali za umma. Siwezi kuhitimisha hotuba yangu.